Ya, kama nilivyokuambia sasa timu inaanza kuingia sokoni hapa, nikiona naona kuna watendaji tofauti tofauti hapa, namcheki madam. Madam, mambo vipi?
Poa.
E, kwema?
Kwema.
Ah, umependeza.
Asante. Kawaida yangu na uzuri unachangia.
Okay, sasa nakuona unajiandaa kuelekea kazini. Vipi mchakato?
Na mchakato ni mzuri, changamoto za hapa na pale, tunashukuru Mungu, lakini wanatupokea vizuri, wanakubali. Si unajua tu sisi ni Zuku satellite, eh? Satellite through kwenye dish. Yaani tuko vizuri.
Sawa sawa. Okay, leo umetuletea vingamuzi, mnauzaje sasa?
Tunauza 78,000 complete dish. Unapata kama kawaida dishi, kingamuzi, waya mita 20, ofa ya mwezi mmoja, kifurushi kikubwa, yani unaenjoy mwezi mzima bure, na tunakufungia tu, yani tunahakikisha unaona unaona channel zote mwemwele mwemwele, alafu ndo tunaondoka.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia mteja anaweza kanunua kwa shilingi 78,000 tu?
Tu 78 peke yake anapata kila kitu na ofa kama zote.
We. Na wale ambao pengine wanatumia madishi ambayo yana scratch?
Yani ushauri wangu asilimia 99.9 na wachia moja tu wapinzani. Yani kwamba Zuku tuko vizuri. Yani warudi nyumbani kumenoga.
Okay, nasikia kuna zile channel za nyumbani. Sasa kwa upande wenu zikoje?
Sisi hatuna channel za nyumbani.
Ndio.
Tuna mbadala wa channel za nyumbani.
Ndio.
Tuna Raia, tuna Sibuka, tuna Wasafi, tuna Clouds Plus na tuna BBC Swahili. Yani tuko vizuri zaidi.
Okay, sawa sawa. Kuna wale ambao sasa wanataka kununua vingamuzi vyenu kupitia michezo, tunazungumzia mpira. Kwa upande wenu mpoje?
Sisi mpira tulikuwa nao ndani tunaonyesha Ndondo Cup. Unajua Ndondo Cup ndo zinaanza.
Ndio.
Yani kingamuzi pekee ambacho kitakuwa kinaonyesha Ndondo Cup ni Zuku peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo yani naomba mnunue kwa wingi kwa sababu kwamba mtakosa mechi kama hii babu kubwa. Ehe, yani namna hiyo tuko vizuri kwa kipengele hicho.
Okay, na hizi mechi za nje?
Mechi za nje tunaangalia, tunaonyesha ligi ya Uingereza ni marudio kupitia KTN. Kwa, yani tuko vizuri kwenye ligi za nje.
Okay, kuna mtu akaniuliza swali moja hapa akaniambia kuna upande mwingine, upande wa pili waga wanaangalia zile channel za kutafsiri Kiswahili. Je, kwa Zuku hizo zikoje?
Tunazo. Tuna channel za, tuna Auchoraja ambayo tena inatafsiriwa. Tunazo za Kihindi wanazo zinatranslatiwa kwa Kiingereza maandishi yanapita, na za Kihindi ambazo zinatafsiriwa Kiswahili. Yaani tuko vizuri. Yaani tumebana kote kote. Tuna Nigeria, tuna Jason TV ambayo ni channel mpya ambayo inaonyesha latest movie za Kitanzania. Yaani sio marudio, latest movie. Na Jason utaipata kwenye Zuku peke yake. Yaani wakaribie, yani kama wote.
Sawa sawa. Tanzania ndio umeambiwa hivyo sasa, cha kufanya chukua maamuzi yako kununua kingamuzi cha Zuku. Cha msingi sasa nataka kufahamu changamoto ambazo unazozipata huko location, maeneo tunazungumzia.
Maeneo changamoto zipo za hapa na pale. Changamoto zipo kwa sababu kwamba walikuwa wameshazoea sana zile channels za zamani za kwetu, local channels. Sasa changamoto mpaka kumuelewesha mtu kwa sababu ni hii ni professional yetu. Changamoto zipo, wateja wana panic, wana nini, lakini unapoeleza kwamba tuna mbadala na mtu ashasikia kwamba kuna Sibuka, kuna Raia, and then kwamba tunaonyesha kupitia kifurushi kidogo na BBC Swahili pia unaona dunia nzima kwa Kiswahili sio kwa Kiingereza kupitia kifurushi kidogo. Yaani changamoto zote tunazimaliza.
Okay, vingamuzi vyenu kwenye malipo sasa, baada ya mteja kununua analipa kiasi gani kwa upande wenu?
Kwa upande wetu kifurushi chetu kidogo kina channel 57 ambao unalipia shilingi 9,999. Yaani hicho ni kiwango ambacho kidogo hamna Mtanzania yoyote ambaye atashindwa kulipia. Na ulipiaji wetu ni mzuri. Ukitaka kuna cha 9,000, 14,000 na ambavyo vya juu. Lakini kwa Mtanzania wa hali ya chini, kwa sababu sisi tuko tumekuja kwa ajili ya Mtanzania wa hali ya chini. Sidhani kama 9,999 itamshinda.
Utabonyeza mbele.
Sijui kama itamshinda. Kwa sababu kwanza tuna ulipiaji wa kidogo kidogo. Unalipia kidogo kidogo, leo una shilingi 300, kesho una 500, unaingiza kupitia kwenye akaunti yako ile tunakusajili nayo. Inapofika mwisho wa mwezi 9,000 inakuwa imekamilika na imezidi. Unapata message kutoka Zuku wanakueleza kwamba salio lako liko hili, unaendelea kula burudani na unaambiwa salio lilobaki.
Okay, sawa sawa. Swali la kizushi, swali la kizushi kwako, umeolewa? Umeolewa?
Eh, ama eh.
Vipi, unawezaje kumwacha mpenzi wako nyumbani?
Yeye naye mfanyakazi kwa anaelewa.
Okay, asante sana.
Bye.